Hiyo ni testimony ambayo siwezi kumzungumzia mtu kwa ubaya. Ninaenda kuongea kitu ambayo kuna watu ambao walikuwa wanatamani kujifunza kupitia mimi, wanatamani kujua yani niliwezaje mpaka nikawa imara. Kwa hiyo ninahitaji kumwambia mwenzangu kwamba anahitaji afanye hiki, afanye hiki ili aweze kuwa imara. Kwanza kabisa niweze kusema tu kwanza, safari yangu ya Kenya ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza kukutana na Mercy. Na aliyoyafanya kwenye maisha yangu hayana kipimo, yani sina kipimo cha yale aliyoyafanya. Imekuwa kama familia sasa hivi. Na hiyo live recording ambayo anakuja kuifanya huku mimi ndo ninaiandaa.
Na Yesu asifiwe. Naitwa Mercy Masika, nampenda Yesu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. We thank God tumepata kumjua Muna. Amekuwa baraka pia kwetu. I think kitu ambacho tunaweza sema kama mimi na mume wangu David, louder, eh? Kitu ambacho tunaweza sema mimi na mume wangu David ni kwamba we are excited when we see akona genuine desire ya kumpenda Mungu, kumjua Mungu, na anajihusisha sana na watu wa Mungu. She really is hungry to grow spiritually, and so we are excited to be part of her life, to just stand with her spiritually and be a support in her life. Yes, nashukuru Mungu muziki wangu umeweza kufika Tanzania. It's a blessing ukiwa mwimbaji unaposikia muziki wako umefika Tanzania, and so we believe it will be a blessing on Saturday. Itakuwa King Solomon.
No, Mlimani City.
Milimani City. Mlimani City tunaposikia ushuhuda wa Muna ambao ni powerful, ambapo Mungu, how God amemtoa from darkness to light. Yes. Asanteni sana kwa kuja, mbarikiwe sana.
Niseme lile nilikuwa naweka kama ombi kwa sababu ninapoenda kuwasaidia watoto vijijini, watu wengi kwanza wameshaweka kwamba unapoenda kule kijijini unakuta watu wana matatizo, unatumia hela nyingi. Ikae ikijulikana pia 18,000 inaweza ikamponya mtoto akarudi kwenye afya yake, tukarudisha matumaini yake, kwa sababu kuna watoto unakuta matibabu yao mtoto na gharimu labda 28,000, amepimwa na ameshapata dawa, anarudi nyumbani. Sasa ilifikia wakati wa kuona watoto wamekuwa wengi, ninaelemewa, nilikuwa nahitaji nikate bima, lakini sasa imekuwa bima ni changamoto kwa watoto ambao wanaumwa, hawapokei, wanachukua mtoto ambaye haumwi na baada ya siku 26 ndio bima inaweza ikaanza kufanya kazi. Sasa ombi langu kubwa mimi nilikuwa naomba at least kwa watoto wangepata bima ambayo hata akiwa anaumwa, haijalishi ana hali gani, amepata magonjwa siku hiyo hiyo, angepata bima ili iweze kumsaidia, na ile bima isifanye kazi ndani ya siku 26, at least ifanye kazi hata ndani ya siku 3 ili kuokoa maisha ya mtoto, kwa sababu watoto wanakuwa wana ndoto zao, wanahitaji zifike, lakini haziwezi kufika kutokana na huduma ya kiafya inakuwa ngumu. Hata mahospitali pia yako mbali na vijiji, unaweza kukuta hata ni masaa 2 kufika kwa mgonjwa. Kwa hiyo lolote inaweza likatokea njiani. Kwa kuomba zaidi, ningetamani sana hii bima ya afya ingeenda sana kuwasaidia pia watoto kwa ajili ya wapate huduma pale pale ambapo wanakata.